Stefan amezungumza, anasema bwana hakukuwa na chochote. Wale ambao walikuwa wanasema Mokwena anamvuta Aziz elekee zake kule Mamelodi Sundowns, hapana. Yeye anasema miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, alikuwa akimpa moyo na kumwambia kwamba yeye ni mchezaji mkubwa, anatakiwa aonyeshe ukubwa na ajiamini zaidi anapokuwa uwanjani. Unaamini katika hilo Wilson, hakukuwa na kingine chini ya carpet?
Kwanza unajua sasa hivi Yanga wamekuwa kali mno. Sijui kwa nini.
Wamekuwa harsh kwenye kila kitu.
Yaani Yanga wamekuwa kali sana. Yaani ukiwatajia story ya AZIZ KI kuondoka au ukiandika hivi kwenye pale kwenye mtandao wangu wa kijamii, yaani ukiandika kwamba Azizi anahusishwa kuondoka Yanga, wamekuwa kali sana, sijui kwa nini.
Yes. Sisi kwa sababu ya ubora wa Aziz Ki hawataki kuona anaondoka.
Sasa kwani huyu Azizi wao, kwani wao walimtengeneza? Yaani alitengenezwa pale Jangwani?
Hapana. Hapana.
Eh?
Lakini amekuwa bora zaidi pale, ingawa alikuwa bora tangu akiwa na ASEC, wote tunafahamu.
Azizi hakutengenezwa Jangwani. Wao Yanga kuna sehemu ambao walimuona ASEC.
Ndio ASEC.
Alifanya mabalaa ASEC, sawa. Young Africans wakamuona tena, wakaenda kuwapika wapinzani wao wa jadi Simba, si ndio?
Ambao nao walikuwa kwenye rada za kumhitaji Aziz.
Yes, wakamchukua Stephane AZIZ KI. Kwa hiyo kama AZIZ KI ameondoka huko alikoondoka akaja Yanga, so why tushangae kutakiwa kuondoka Young Africans? Au kwa nini tuwe wakali?
Yaani bado hawataki kukubaliana Wilson na hicho ambacho kitakwenda kutokea.
Unajua wanakuwa wakali. Unajua ni kama mzazi hivi ukiwa unamiliki binti mkali hivi nyumbani kwako.
Yaani kama Mama Esther ananimiliki mimi binti mkali pale nyumba. Yaani tolea mfano tu wa kawaida hapa tuelewe.
Yes, yani Mama Esther anapomiliki Esther Maongezi pale nyumbani kwake.
Ndio.
Watu kuja kupiga hodi na kuulizia na kumuulizia Esther ni vitu vya kawaida kabisa.
Kwa hiyo wanayanga inabidi wazoee Wilson katika hili, ama wajiandae pia zaidi kwa ajili ya kuishi maisha bila ya Stefan Aziz.
Inabidi watulie. Inabidi wawe wapole. Umeelewa? Inabidi wawe wapole kwa sababu pia kuna kitu nimezungumza, nimeandika somewhere kwamba vilabu vyetu hivi Simba, Yanga bado kwenye international stage bado ni timu ndogo sana.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Lakini sasa tunatamani vifanye vizuri. Tunatamani Young Africans waende nusu finali, tunatamani Simba waende nusu finali, lakini hizi stage kubwa pia zinakuja na gharama, sio? Kwa sababu mnapotaka kusogea nafasi za juu zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, maanake pia sio wachezaji wanafanya vizuri, sawa?
Ndio.
Makocha pia si wanafanya vizuri, eh? Lakini sasa kwa kufanya vizuri kwao, hawa wachezaji hawawezi kuendelea kubaki Yanga, let's say. Alafu Mamelodi wako pale. Yaani Yanga hawezi kuendelea kumiliki mchezaji mzuri alafu Mamelodi wako pale wanamwangalia tu. Au labda Ahli wako pale wanamwangalia tu.
Wanamtazama.
Lazima watakuja kuulizia huduma yake.
Sawa, lakini hiki ambacho kimeandikwa humu bila shaka hakukuwa na chochote cha ziada kwa mujibu wa AZIZ KI, na kipo ambacho amekielezea hapa, hii hauiamini wewe binafsi?
Kwanza hiyo kauli mimi siamini. Mimi kwa sababu sisi Arsenal pale tushaikuwa kwenye mazingira kama haya. Yaani Fabregas anakwambia kwanza zinakuja taarifa kwamba Fabregas anatakiwa kurudi Barcelona. Sawa. Na Fabregas alionekana kwenye kambi ya national team kwenye finali za Euro 2008, akionekana yupo karibu mno na wachezaji wa Barcelona. Alipoulizwa akasema, bwana wale ni wanangu, tumekuwa wote kule La Masia, kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Mshikaji tu.
Mimi nitaitumikia Arsenal kwa nguvu zangu zote. Mimi naipenda Arsenal. Sio? Lakini mwisho wa siku Fabregas alikuja kuvaa jezi ya Barcelona.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea pia huenda mwisho wa siku
Kwa hiyo binafsi mimi kwenye hayo maneno ambayo Azizi ameyazungumza, mimi siamini chochote kile.
Ingawa pia amesema Mokwena alikuwa anamwambia namna ambavyo anatakiwa kubadilika kwenye baadhi ya vitu, ili kama mimi nimeliamini sasa kidogo limekuja kuja. Anasema Mokwena alikuwa anajaribu kumwambia Stefan ya kwamba ajaribu kubadilika kwenye baadhi ya maeneo anapokuwa uwanjani na hasa anapokuwa katika eneo lile la penalty box, kuwa na uharaka wa kuweza kufanya maamuzi na hatimaye aweze kupachika mipira mingi kwenye kamba. Pengine hili hicho pia alimwambia anatakiwa kuwa na uharaka na uwepesi anapokuwa kwenye penalty box.
Anasema ndo alichoambiwa hicho. Kwa sasa hiyo, kwa hiyo Mokwena anamshauri AZIZ KI kwa faida ya nani? Kwa faida ya Mamelodi au kwa faida ya Yanga?
Kwa faida ya AZIZ KI yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu anamuona AZIZ KI ni miongoni mwa wachezaji wakubwa, ndio ni mchezaji mkubwa ndani ya Yanga.
Sasa Azizi si huko Yanga? Sasa hayo mabadiliko ambayo Mokwena anataka kuyaona kwa AZIZ KI, Ni kwa ajili ya faida ya Mamelodi au kwa ajili ya faida ya Yanga?
Ni kwa ajili ya faida ya Yanga na mchezaji pia binafsi.